Karibu katika kipindi cha Women's Corner. Tuko pamoja mpaka mwendo wa saa 5 inapotimu saa 5 kamili utapokea muktasari wa habari. Msikilizaji, wote ambao ni wagonjwa tunaombea Mwenyezi Mungu ape shifaa. Walio na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani yao. Wale ambao wametangulia mbele za haki tunawakumbuka katika dua, Mwenyezi Mungu awasamehee madhambi yao, awarehemu daima. Wale ambao wana mitihani mbalimbali tu, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani yenu. Kila mmoja kama nilivyosema hapo jana, kila mmoja ana mitihani. Hakuna binadamu ambaye hana mitihani. Kila mmoja ana mitihani, ni vile tu mitihani ya binadamu ni tofauti kabisa.
Mm.
Kwa hivyo usitamani maisha ya mwenzako, wewe jiangalie wewe mwenyewe. Ikiwa kuna mtihani ambao unakabiliana nalo, muombe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mitihani yako. Muombe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mitihani yako yote. Karibu sana msikilizaji, tuko pamoja mpaka saa 5.
Mm.
Kipindi ni cha Women's Corner, na katika Women's Corner msikilizaji, Madina, kuna habari hapa sasa hivi.
Mm.
Tunajua kwamba watoto wamerejea shule na kuna wengine bado watoto ambao wana join form 1 bado wanazidi kuripoti shuleni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na Madina, kuna hii swali ambalo kuna siku mzazi mmoja alishawahi kuuliza, mzazi wa kike, kanikumbusha hii mada ni muhimu sana tuweze kulizungumzia hii leo, tuiweke wazi.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anasema kwamba kwa nini mikutano za shule, unajua tu watoto, wewe ni mzazi, najua mara nyingi umeitwa mikutano za shule, mzazi anaitwa mikutano ya shule, lakini yule mzazi ambaye anaapia anaenda kuhudhuria katika ile mkutano ni mzazi wa kike.
Mhm. Mm. Kwenda kuhudhuria mikutano hiyo. Mhm. Mm.
Sasa huyo mzazi aliniuliza kwa nini wanaume huwa hawaendi meeting za watoto wa shule. Ina maana kwamba haya majukumu ya watoto, mama analea watoto nyumbani, pia shuleni pia ikifikia swala la kwenda kujua mtoto wako anaendelea vipi, shule ambayo anasomea, darasa gani, anafanya vipi katika masomo yake, anaachiwa mwanamke.
Mhm. Mhm. Ina maana jamii imefanya jambo la kawaida kwa huyu mzazi wa kike kuhudhuria mikutano ya shule, kushughulika na huyu mtoto wake ambaye ni mwanafunzi, na si mikutano peke yake.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa mfano hivi sasa tunajua rasmi jana wanafunzi waliingia kidato cha kwanza, wanafunzi ambao walimaliza darasa la nane, na ukiangalia picha, video, wengi ambao wamepeleka watoto wao ni wanawake.
Mhm. Mhm.
Sasa jamii na waume wameamini kuwa huyu mwana mzazi wa kike ndo anafaa akwende shule, huyu mzazi wa kike ndo anafaa yaani ajumuike katika mikutano hata ya jamii pale kijijini.
Mhm. Mhm.
Mikutano ikiitwa, nani wengi unakuta ni hawa wanawake, na si vibaya.
Wanawake. Hatusemi kwamba Madina, nataka tuweke wazi, hatusemi kwamba wanaume hawaendi meeting, lakini majority ambao wanahudhuria zile mkutano ni wanawake.
Mm. Baadhi. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kwa nini mtu anauliza ni kwa nini wanaume huwa hawajukumiki katika maisha ya watoto wao, ulezi kikamilifu?
Kweli. Mm-hmm. Mm-hmm. Ulezi kikamilifu. Naam.
Mhm.
Wajua kitu nimegundua, waume wengi, si wote, baadhi ni wazuri, wanajukumika 100% kujukumika kulea watoto wao kikamilifu kila njia, lakini kwa waume wengi nimegundua wana ile yani wanatelekeza baadhi ya majukumu yao, alafu huyu mtoto akiwa mzuri ndo anatamba naye, lakini huyu mtoto akipata mitihani si mtoto wake tena.
Ndio. Mhm. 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 Bora ukishatafuta pesa. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Unakuta lawama zote anaelekezea nani?
Mhm.
Anaelekezea mama, ilhali jukumu la ulezi ni la hawa wazazi wawili, mzazi wa kike na mzazi wa kiume.
Mhm.
Shule kwa mfano, mtoto amepita, baba atakuwa mstari wa mbele,
Mhm. Atataka kujua mtoto akifunga shule, mtoto akifunga shule atataka kujua report form inakaa vipi, anataka kujua mtoto ali perform vipi katika masomo yake, lakini yale mambo mengine huwa hashughulikia.
hata atafika pale. Mm, mhm, mhm,
Akishalipa school fees tu basi amemaliza kazi yake.
mhm. Na nadhani yani, nadhani ni tabia ambayo ilifanywa na wazee walipita, na sasa watoto wao wamerithi, kwa sababu Karne hii, hebu muite mtu yoyote, unadhamini nani sana?
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Mama, kwa sababu mama ndo katika kila hatua ya maisha yako umemuona mama yako.
Mm.
Baba alikuwa hayuko, kuna wengine hawako, ima wamefariki, ima labda wana makazi, inaeleweka wameenda kutafuta, lakini wengi wao wako tu, lakini hawajihusishi kikamilifu vile inavyostahili kulea huyu mtoto, na ndio maana watoto wengi wanaghafilika, kwa sababu mimi mama nina jukumu sawa, naelewa mimi jukumu langu kuu ni kulea, lakini kuna baadhi ya maadili lazima wewe baba ufanye nini, Umweleweshe mtoto wako.
Mhm. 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 Ndio.
Alafu watoto wanasoma sana kwa kuona yale maneno mimi ambayo nayazungumza, asilimia labda 20 ndo wanayasikia, lakini matendo yangu watayafuata kikamilifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe baba, ikiwa unajitenga kila mara, unatelekeza baadhi ya majukumu yako, jukumu la kulea huyu mtoto unamwachia mama, unatarajia nini?
Mhm.
Huyu mama, kumbuka sisi wanawake ni viumbe dhaifu, lakini nyinyi waume mmepewa jukumu la kuongoza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kama hamtawajibika kuongoza huyu mtoto vile inavyofaa, ama kumwelekeza maisha yanafaa kuwa hivi, ama kumwaminisha kuwa mimi kama babako niko, yani niko present, yani niko katika kila hatua ya maisha yako, unakuta huyu mtoto mwisho wa siku hata dhamini baba, na mwisho wa siku huyu mtoto kwa sababu amekosa kiongozi.
Mhm. Mhm. Mm. Ya maisha yako. Mhm. Mhm.
Sisemi mama si kiongozi, lakini sisi ni shingo jamani, tukubali.
Mhm. Mhm.
Ina maana huyu mtoto wa kiume anahitaji uongozi kutoka kwa kiongozi mwenyewe. Sasa kama wewe kiongozi hauko, kila mara unatelekeza majukumu yako, unampa nafasi mama afanikishe kila kitu, unatarajia watoto wataongoka vipi?
Mhm. Madina,
It's high time waume yani wazazi washirikiane.
kuna mababa ambao wanafanya majukumu yao vizuri tu, wako katika maisha yao, lakini majority ambao ni wengi ni wale ambao mtu akishatafuta hela, akishalipa school fees, basi ni kama amemaliza kazi.
Kweli.
Na ndiposa tunauliza hapa katika kipindi hiki cha Women's Corner, je, ulezi ni kule kwenda kutafuta pesa na kutoa tu na umemaliza kazi, majukumu yale mengine ni mama ndo anafaa kushughulika nalo au vipi, msikilizaji? 0727444454, 0738648881. Ukipenda nitumie ujumbe wako kupitia 0738648881. IQRA FM, hello.
Shukran sana Samira.
Naam, karibu sana Abu Muhammad.
Shukran sana baba, Mwenyezi Mungu abariki. Ya Allah.
Amina, tubariki sote.
Maombi ulituombea Mwenyezi Mungu atukubali. Najua kama alivyosema kwanza, kila mtu iko na mtihani yake.
Mhm.
Mtihani tofauti tofauti.
Kweli.
Na mimi niko na mtihani siku mbili tatu, manake iko na mtihani.
Mm.
Subhanallah. Kuna kitu ndio amenisimamia, lakini nashukuru.
Pole, Mungu akufanyie wepesi. Mhm.
Almuhimu.
Naam.
Salamu kwako na binti Khair Madina hapo na umma kwa jumla.
Waalaikum salam. Pole, Mungu
Shukran.
Na mimi
Pole sana kwa
akusaidie inshallah.
naanza hivi. Hii umeleta wakati mwingine tulichangia na ulifanya mzuri tena kurudisha.
mtihani. Mm.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Angalia Samira, pande ya binadamu.
Mhm. Mhm.
Binadamu baba ikiondoka ndio mtoto yatima.
Mhm.
Baba ikikufa kwa pande ya ubinadamu, sisi kama bani Adam, baba ikiondoka mtoto naita yatima.
Mhm.
Ndio hivyo.
Mhm.
Angalia leo mayatima amezidi katika hii amri kwa pande ya binadamu.
Mhm.
Kuna yule baba ameondoka, ndio tunaita yatima, lakini kuna wale baba yao wako, utaona mtoto tu lakini huoni baba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika shule mama ndio anahudhuria, katika madarasa mama ndio anahudhuria,
Mhm. Mhm.
Mhm.
katika riziki mama ndio anatafuta, na wazazi wako baba iko lakini hajulikani iko wapi.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa baadhi ya wanyama, baadhi ya wanyama mtoto ni yatima wakati anakosa mama yake, wakati anakosa ndio mnyama, ndio yeye ndio mama, yeye ndio baba.
Mhm. Mhm.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhana anakuweka mali wewe umejiweka. Subhana. Sasa hawa wazazi wako haonekani, wamejiweka mali ya wanyama, mali ya kuku, mali ya mbuzi, mali ya ng'ombe, na hawa wanyama.
Mhm. Mhm.
Subhanallah.
Mhm.
Angalia mali wamejiweka, Mwenyezi Mungu anaweka. Jamaa, hii ni hatari.
Ndio Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Angalia katika misikiti hii, Mtume anamwambia umma, anahimiza umma watu ende safu ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Leo ikiingia misikitini safu ya mbele, subhanallah, safu anasaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kwa nini anaamrisha watu ende safu ya mbele? Kwa sababu safu ya mbele katika sala Mwenyezi Mungu ndio anasalia, Mwenyezi Mungu ndio anaombea Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Lakini watu hataki safu ya mbele, wanataka safu ya nyuma. Subhanallah, katika kila jambo wanaume wamejiweka safu ya nyuma. Katika kusema ya kweli ni safu ya nyuma, katika kuangalia watoto yao ni safu ya nyuma.
Mhm. Mhm.
Mtume anasema ikijiweka katika safu ya nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka safu ya nyuma.
Mhm.
Sasa basi wazazi wengine wamejiweka hapo mali, wajiwejiweka wanyama. Ndio kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka binadamu hivyo.
Mhm.
Jamani, ona haya wazazi. Yule baba anasikia na kila bali inaonekana mama tu.
Mhm.
Subhanallah, katika riziki yeye ndo anatafuta.
Mhm. Ndio.
Kiangalia mama mtoto kadhaa amekaa, na ikiuliza baba iko wapi, lazima ajulikane iko wapi.
Mhm.
Subhanallah, sijui utakuja kumwambia nini Mwenyezi Mungu, na wewe ndio masuul, na wewe ndio arrijalu qawwamuna ala nisa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa nini umejiweka hivyo?
Mhm.
Subhanallah, la yazalu qaumun yataakharun illa yuakhiruhum Allah.
Mhm.
Umma mtu hajiweki kwa safu ya nyuma ila Mwenyezi Mungu ataweka hivyo. Naomba Allah subhanahu aniongoze, awaongoze wazazi wote duniani ili wasimame na jukumu yao, isiwaachie wamama peke yao, wao ndio wanateseka.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Naomba pia Mwenyezi Mungu hawa wamama wanateseka na watoto, Mwenyezi Mungu aombe subra na Mwenyezi Mungu aombe thabati kwa wale waliondoka na wazazi wao.
Mhm.
Mwenyezi Mungu subhana asimame na wao, na wale ambao wazazi wao wamesahau na amushe kutoka singizini. Shukran sana. Huyo ndio Abu Muhammad. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Tunamshukuru.
Asante sana Abu Muhammad, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mitihani ambayo imekukumba na wote ambao wana mitihani mbalimbali pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Kweli amsahilishie. Amesema nasaha nzuri, waume waache kujiweka safu ya nyuma.
Ndio. Mhm. Safu ya nyuma waende safu ya mbele.
It's high time sasa.
Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samira, Voice of Ikra.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad.
Karibu sana bin Jumaa.
Asante, mashallah, alhamdulillah. Na Madina hapo, Mwenyezi Mungu ampatie shifa ya Rabbi ya haraka, tahuran
Mhm. Naam, amin.
Amin, amin.
inshallah.
Shukran.
Mwenyezi Mungu amrahisishie Abu Muhammad kwa kila ambayo anayapitia, kwa sababu yeye mashallah anamuelewa Allah subhanahu wa ta'ala, kila anamuonja na jambo fulani kwa sababu anamzidisha daraja ya kheri zaidi.
Mhm. Amin. Ndio kweli.
Kwa hivyo imani hiyo yeye ako nayo alhamdulillah, na mara nyingi yeye huwa anajiachilia, anaangalia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. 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 Mhm.
Saa zingine anasahau majukumu yake pia, lakini yote ni katika khairat.
Mhm. Ndio. Mhm.
Namshukuru kwa hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atamtengezea njia yake na atamwezesha kumrahisishia kama vile anarahisishia wengine.
Ndio. Mhm. Amin.
Na mimi napendelea mashallah, alhamdulillah, katika yale ambayo amezungumza, wallahi ni maneno ya manufaa sana.
Mhm.
Wajua wanawake wetu ni vile wamejiweka wao, kisha imekuwa sasa ni kama mila, ushaona eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wao wamechukua hayo majukumu, ndio wao wanaona kwa ndio sawa sawa, na wavaa hiyo majukumu.
Mhm.
Sasa inakuwa hakuna tena njia ambayo unaweza kuielekeza.
Mhm. Mhm.
Sasa hata akikosa kufanya, saa zingine hata huweza kupigwa kwa watu ambao hawana nini nidhamu njema.
Mhm. Ndio.
Lakini mashallah, alhamdulillah, kwanza ni kuwapongeza nyinyi kina dada zetu, mashallah, na mama zetu na wote ambao wanafanya kazi hiyo, ni katika njia ya kheri kubwa ambayo wanafanya, kwa sababu umma iliyopita pia mashallah, alhamdulillah, tumesoma kwa sababu ya bidii ya mama zetu wengine, ushafahamu eh?
Shukran. Mhm. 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 Mhm.
Na masahaba pia walisoma kwa sababu ya bidii ya mama zao, mashallah, walioangalia.
Naam. Ndio.
Lakini kitu ambacho kinafaa kujulikana hapa, wallahi, mwanamume anafaa kuwa ni mwenye wivu.
Mhm. Mhm.
Mwanaume anafaa kuwa anajua mke wake kwa mimi sitaki kupata hata takwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mambo mengi yanafaa kuwa mimi ni ya bebe mke wangu, she's a queen in my house, ushaelewa, na Mwenyezi Mungu amemuumba kama nini, a queen, ushaona.
Mhm. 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 Ndio.
Kwa hivyo vitu kumwacha mke atoke kutoka magharibi kwenda mashariki Kwenda kumtafutia mtoto elimu, kwenda kukutana na walimu, kwenda kukutana na watu sio katika dini yake.
Mhm.
Katika haya maskuli wengine wameweka matenti, wameweka viti, wengine hawaja separate kwa wake wakae huku, waume wakae huku, watu wanakaa kwa kujumla.
Mhm.
Na saa zingine mke wako ako na hofu, maskini mume wangu hapendi hivi, sasa na mimi nimeshakuja skuli, sasa nitafanya nini?
Mhm. Mhm.
Kipi hiki ndio mimi na nini siwezi kukiondokea. Sawa.
Ndio, ndio.
Hivi ni vitu ambavyo sisi kama Waislamu tunafaa tuviangalie sana.
Mhm.
Ushaona? Na mara nyingi sisi tunachukua excuses kwa sababu tunasema sisi tunafanya kazi.
Ndio. Mhm.
Ushaona? Hatuna time.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo ule mwanamke ndo anaonekana yeye ndio mwenye asokuwa na nini, yani wakati yake haina thamani.
Mhm.
Ushaona? Hii ni kitu mbaya sana. Sisi kama waume tunafaa kwa kuzingatia hizi na kuweka wake zetu kwa jambo fulani ambayo tunajua kwa kama kuna nini ya kwenda kwa mtoto skuli, wallahi ifanye iwe ni ile nini the last option ya kuwa sasa hapawezekani tena kitu kingine, lazima tugawane shughuli hapa mke wangu.
Mhm. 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 Mhm.
Then that's hata Mwenyezi Mungu anaielewa hiyo, lakini usiiweke kama sasa ni mila.
Mhm. Naam.
Ushaona, kwa mimi niko mahali nimekaa na kila kitu, mke wangu atakwenda skuli, atakwenda chuo, habari za mtoto.
Mhm.
Hiyo utaandikiwa dhambi mke wako akiwa anatoka, utaandikiwa dhambi mke wako kule anakwenda kukutana na watu na kuzungumza na watu wengine hata hawafai kuzungumza nao. Wewe kama mume hauna shughuli, umekaa tu bure, ni kama vile Waswahili wanasema that's a wrong thing.
Mhm.
Kwa hivyo sisi tunakemea kitu kama hichi. Kwa hivyo tunawaambia dada zetu pia na wao wafahamu kwa Mwenyezi Mungu amewawekea nini yao sheria.
Ndio. Mhm.
Mwenyezi Mungu amesema mke akiolewa katika nyumba yake achunge nini, heshima ya mume wake.
Mhm.
Hii ni katika sheria tu.
Ndio.
Ameambiwa achunge mali ya mume wake.
Mhm.
Wengi wanaume hawataki kuonesha mali zao kwa wake zao, wamefail katika hilo. Ushaona?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu yule mke amewekwa kama watchman ndani yako. Yani it's not that you are mumeemploy at as watchman.
Mhm.
No, Mwenyezi Mungu amemweka pale kama yeye mwangalizi wa hiyo mali.
Mhm.
Ushafahamu?
Ndio.
Amemweka pale mtu yoyote asiingie nyumba yako bila ruhusa yako wewe mume.
Mhm.
Ushaona?
Ndio.
Huu ni mke ambaye anajua sheria zake. Alafu akiwa anakusaidia pale nyumbani, si kwa nini, kwa lazima pale anakusaidia kwa sababu tu ile heshima ambayo iko pale.
Mhm.
Kwa hivyo wake zetu tuwachunge, tuwalinde, tuwafanyie khairat kama vile Abu Muhammad amesema, mkijiweka nyuma sana mtabakia nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo jiteteeni bana.
Mhm.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Jiteteeni bana.
Nasaha njema na nawashukuru, namshukuru shehe wetu na vile vile shehe wetu Bin Jumaa.
Mhm. Mhm.
Wajua nyinyi waume ni viongozi, hivyo basi ni wajibu wenyu kuongoza na kusimama mstari wa mbele, kwa sababu nyinyi viongozi mkisimama nyuma yetu itakuwa vipi?
Mhm. Mhm. Ndio.
Sisi shingo tutakosa mwelekeo na watoto wetu ndo kabisa watapotea.
Mhm. Ndio. Watapotea. Na ndio usije ukalaumu watoto baadaye wakija wakiwa watu wazima, unasema kwamba huyu mtoto anampendelea mamake, lakini hujui kule nyuma mamake alimfanyia kitu gani na wewe ulikosea vipi.
Naam. Na wewe ulikosea vipi? Na ndio maana wakati ambapo unaona mambo fulani hayaendi vile yanavyofaa, kabla ya kulaumu ni lazima ujiulize nilikosea wapi, na ukijiuliza ulikosea wapi utagundua ulikosea wapi.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Ehe, sasa nyinyi wazazi, hebu shirikianeni katika ulezi ili kesho watoto wenyu wawadhamini nyote kwa pamoja.
Naam. Mhm. IQRAFM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mimi wallahi, mashallah, mi naongeza kipindi hiyo minyinyi naendelea.
Mhm.
Shukran.
Shukran.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini sisi wanawake wallahi, tuombeni sisi dua bibi, sisi iko na shida wanaume vile natutesa.
Mm.
Pole.
Pole.
Wallahi, tuombeni tu Mwenyezi Mungu, Allah atufanyie kila kitu rahisi,
Vipi?
Mhm.
kwa sababu
Amin.
Mm.
mali mwanaume na mali napata na wewe saa hii narudi namwambia mali yangu wewe na mimi nikufe, wewe watoto yako nataka kuchukua mali yangu.
Mhm.
Sasa mali ya dunia sisi napeleka wapi? Yeye akufe.
Mhm.
Naona hii maneno kama hiyo mingi sana, lakini napumulia tu, Allah tu atupatie subra. Wallahi dua tufanyie sisi, wallahi wanawake wengi nateseka tu na wanaume.
Pole sana, pole sana. Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika mtihani ambayo mnapitia.
Inshallah.
Inshallah. Shukran sana mama yetu.
Shukran.
Nafikiri pia naye ana mitihani ambayo anapitia.
Mwenyezi Mungu amsahilishie.
Na
Na kama nimemwelewa, anasema unatafuta mali na huyu mume, alafu sasa baada mmepata mali sasa unawekwa kando, au baada ya yule mzee kufariki unakuta watoto sasa yani wanakiuka kila aina ya haki ya huyu mama.
Ndio kweli.
Haifai. Na nakumbuka kadhi, tumebahatika kusikiza mengi, kusikiza nasaha kutoka kwao makadhi, kadhi mkuu na pia yule kadhi wa maeneo.
Ndio. Ndio.
Bila shaka wametueleza kesi kama hizo zinatatulika katika mahakama ya kadhi.
Zinatatulika.
Sasa kama kuna kesi kama hiyo na unaona umedhulumika kikweli, ima ni katika urithi ama ni kuhusu mali, kuhusu ndoa, kuhusu familia, nenda kwa ofisi ya kadhi na utasaidika bila shaka kwa njia moja au nyingine.
Ndio. Ndio. Nenda moja kwa moja kwa ofisi ya kadhi. Ndio. Kwa hivyo mama yetu, kama kuna mitihani ambayo inahusu hilo, tafadhali aenda akatafute haki na natumai atapata ile haki.
Naam. Naam. Atapata usaidizi, na wa kushtakiwa mkuu ni Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ni sisi mambo mengine. Kwanza dua ya aliyedhulumiwa inafika, inapita bila pingamizi. Mwenyezi Mungu anaitakabali. Sasa ukidhulumiwa muombe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atasahilisha na haki itatendeka.
Naam. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Madina Eid na Samira Galuru.
Naam, karibu
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
sana. Tunashukuru sana.
Sote wazima.
Vipi hali yako?
Mimi niko mzima alhamdulillah, ni Abdulaziz.
Naam, Abdulaziz.
Na mimi nikichangia mada ni kuhusu hawa wazazi, hawa wanaume wenye wanataka kila kitu, yani kila kitu mwanamke awe ndio mfano.
Karibu. Ndio.
Hili ni jambo liko na liko kwa wanaume wengi sana.
Kweli.
Hata tukitoka hapa mjini, hata kule mashambani, kwanza wa mashambani ndio wabaya zaidi, ndio wasi.
Ndio wasi kabisa.
Yani huyu heri aende acheze kamare zake, lakini akirudi nyumbani anataka apate chakula, akirudi nyumbani anataka kupata mtoto wake nyumbani, anataka awe shuleni. Kule shuleni hajalipa karo.
Ndio.
Mambo makubwa yanafanyika. Mimi nauliza swali, hii idhaa ya Iqra, unajua ukisafiri idhaa ya Iqra ukienda kama maeneo ya Kisumu kule Kakamega haipo. Mimi naomba tu ifike, kwa sababu yale mawaidha yanatolewa hapa Iqra ni mambo mazuri sana. Mimi naomba pia wale wako nje pia na wao wapate faida zaidi, kwa sababu tuko na mashehe wanatoa nasaha mzuri, wanatoa maelezo mazuri.
Shukrani. Inshallah.
Kwa hivyo hii idhaa ya Iqra naomba tu kama inawezekana pia nayo iweze kufika maeneo mbalimbali nchini, watu wengine pia na wao wapate faida.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Asante sana Abdulaziz. Yote haya yatafanyika tu kwa dua zenu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufika, si sehemu tu ambayo ametaja, lakini Kenya mzima, ndio, duniani kote, ndio.
Kweli atuwezeshe Yani kimtandao tumefika duniani kote. Unaweza ingia website na utupate mitandao mbalimbali, lakini
Lakini mitabendi hatujaweza kufika, frequency yetu haijaweza kufika Kenya nzima, lakini natumai kwa dua zenu mkituombea, natumai kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha na tuweze kufika kote Kenya ili Waislamu waweze kufaidika.
kweli Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Amen. Yeah. Hivyo basi tukumbukeni katika dua kila siku, hebu tuombee sisi wana Iqra na Iqra yenyewe.
Tuombee sisi wafanyikazi, halafu pia Iqra kwa ujumla tuweze kusonga mbele. 07274454, 0738648881. Msikilizaji, tunachukua mapumziko mafupi kidogo alafu tunarudi tena, usiende mbali.
Mwanamke wa peponi mwenye njema tabia, dada zangu haya ninayowaambia, mwanamke wa